Na maneno yake yakaandikwa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo utasikia Mungu aliweza kunena na akaweza hata kulaani joka ambaye alikosesha mwanadamu na kutufanya tuingie katika maisha kama haya ambayo tunayapitia, maisha ya tabu. Na hata zaidi, sisi wote ni mashahidi kwamba saa hizi kuko na ugonjwa ambao ni mkali. Mwalimu Kung'u, kuna maana gani ya kuweza kunakili mambo ili yaweze kubaki katika kurasa ama katika kumbukumbu? Kuna muhimu gani?
Okay. Kwa kawaida nafikiri tuongea kwa ufupi kwa sababu masaa nayo yamesonga sana ili tuweze kumaliza lesoni yetu. Anasema ya kwamba katika kila mahali, hata kanisani, hata katika kila ofisi unakuta kuna makatibu. Kazi ya katibu ni nini? Kazi ya katibu ni kuweka zile nakala ili hata kama kutakuja mtu baada ya miaka 10 anaweza kukuta yale mambo ambayo kampuni fulani imekuwa ikifuatiliza.
Kunakili.
Na pia katika upande wa Mungu ni vivyo hivyo. Mungu angekuwa na uwezo wa kwamba aseme tu mambo, aseme tu naishe. Lakini kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kusahau, ukimwambia sasa hivi dakika hiyo nyingine amesahau kile ambacho alikuwa ameambiwa. Akaona ni muhimu sana kuwe na uandishi. Kuwe na uandishi. Na ndio maana yake unaona kwamba ukiandika ka note, kwa mfano, umeweza kuandika mahubiri ya leo Sabato ambayo yanafuata, uweze kuandika vizuri. Ikifika siku ya Jumatano, ukilinganishwa na mtu mwenye hakuandika, utakuwa na rekodi nzuri sana ya kufuatiliza yalivyoanza hadi yalivyoisha, tofauti na yule ambaye hakuandika. Kwa hivyo kuandika ni muhimu sana. Na ndio maana yake unaona Mungu akachukua hii, akaona kwamba mwanadamu kwa sababu ni mtu wa kusahau sahau kila wakati. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 17, kuna 27 inasema ya kwamba naye Mungu akasema kwa Musa, andika maneno haya. Andika maneno haya. Ni kwa nini ukienda shuleni mwalimu hasaidii mwanafunzi kuandika? Haandikiagi mwanafunzi. Anaambia mwanafunzi fanya nini? Andika. Kwa sababu unapoandika alafu usome, kuna uwezekano sana hautosahau. Lakini nikija nikuandikia notes, utakuja tu usome kama gazeti inavyosomwa. Lakini ukichukua kalamu ujiandikie wewe mwenyewe, huenda ikawa katika mawazo ya mwanadamu kuna kitu ambacho huwa ina record. Unapoandika kuna kitu ambacho kina stick kwa mawazo yako. Ukiandika hautasahau. Na ndiposa unaona sikia Mungu anasema, anaambia Musa andika, na haachii hapo. Anasema hivi, kisha baada ya kumaliza kuandika, enda ukaririshe mtumishi wangu Haruni. Unaona anakuja anamkaririsha tena. Kwa hivyo ilipoandikwa basi ina maana ya kwamba haikutupwa, ilikuwa ni kama kumbukumbu, alikuwa anaendelea wakisomewa kila wakati. Na ndiposa unakuta hata siku ya leo, the more unasoma the more unaelewa. Usiposoma hautaelewa. Na ndio unaona hata shuleni kuandika ni kwingi sana, watoto wanabeba vitabu. Ni kwa nini? Unapoandika sana kuna uwezekano hautasahau sana. Jambo lingine ambalo nataka kuguzia ni ya kwamba katika sehemu hiyo kuna hali ya Kristo yeye mwenyewe na maandiko. Je, wanahusiana vipi? Kuna kitu ambacho nimesoma cha muhimu sana kikanifurahisha mwalimu, ambacho nimekuja kusema ya kwamba unaposoma katika Yohana 1 mstari wa 1, mstari wa kwanza, ni fungu ambalo nafikiri hata mtoto mdogo anaweza kulielewa. Inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno akawa Mungu, naye akafanyika kuwa. Ukisoma hapo utaweza kuona. Na pia unapoangalia kuna mambo mawili ambayo yanapelekana. Neno alikuwa kwa Mungu. Maandiko yalitoka kwa nani? Yalitoka kwa Mungu. Maandiko yalipeanwa na Mungu ikapatiwa wanadamu. Yesu naye alitoka kwa Mungu akapatiwa mwanadamu akaweza kuzaliwa. Unapoangalia kuna mambo ambayo yanapelekana katika hali hii. Unapoangalia Yesu mwenyewe alipokuja hapa aliweza kufanyika mwili ili aweze kufikia mwanadamu. Mungu mwenyewe hangezungumza na mwanadamu direct. Unakumbuka katika kisa ambacho walipoenda pale mlimani kuzungumza na Mungu, hawangeweza kuzungumza na Mungu, mtazamaji. Kwa hivyo lazima Mungu aweze kufanya maandiko yawe rahisi ili mwanadamu aweze kuelewa.
Na ndipo Yesu mwenyewe kama angekuja na hali ya kiungu, basi huenda ikawa hatungemkaribia. Na ndio manake unaona ya kwamba alikuja akawa mwanadamu ili aweze kupitia mambo ya kibinadamu, ili mwanadamu asipate sababu hata moja ya kuweza kusema ya kwamba hakuweza kufikia utakatifu wa Mungu kwa sababu ati ya jambo hili ama lingine. Kwa hivyo tunaona ya kwamba maandiko na Yesu kuna mambo ambayo yanapelekana hapa kwa hapa. Na ndipo unapoendelea kuendelea kusoma hapo chini, nasema ya kwamba kile ambacho kingine ambacho nataka kugusa ninapomalizia, Yesu alikaa hapa duniani kukiwa na dhambi, lakini hakuwa mwenye dhambi, hakufanya dhambi. Vile vile la maandiko, andiko la Mungu ni takatifu. Tangu lilivyotoka kwa Mungu linakaa katika dunia ambayo imechafuka sana, lakini ni takatifu hadi wa leo. Kwa hivyo kuna some similarities ambazo zinapelekana Yesu Kristo na neno. Kwa hivyo tunapoangalia ni ya kwamba unaposoma neno hili linafaa litubadilishe, na kama halingeandikwa, kama Yesu angekuja hapa ulimwenguni, kama hangekuja, hatungeshika hasa uungu ni nini. Huenda ikawa hatungeshika uungu ni nini. Na kama hili neno halingeandikwa, basi nasi hatungeelewa kabisa. Kwa hivyo mambo haya yote naona yakiwa muhimu, kwa sababu naona Yesu na maandiko yanapelekana sambamba. Katika sehemu hii ya kuelewa understanding the Bible in faith, ama kuelewa Biblia kwa imani. Sijui unaposoma katika kitabu hiki cha Waebrania 11 mstari wa 3 unapomalizia. Waebrania 11 mstari wa 3 hadi 6 inaongea kuhusu imani. Sijui utasemaje unapotumalizia mwalimu.
Hakika mtazamaji wangu, Biblia ni kitabu cha kipekee sana. Lazima uwe na imani ili uweze kukiamini. Maneno haya ni maneno ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye amenena, na hata zaidi ni vizuri kujua mtazamaji wangu kwamba neno la Mungu lina nguvu. Akisema, neno lake akisema lina uwezo wa kutenda kile ambacho Mungu amesema. Alisema tu na hata dunia hii ikawa. Haikuweko kabla hajasema, lakini aliposema baadaye haya maneno yakawa. Nasi sisi lazima tukae tumeamini kwamba kwa imani lazima tuweze kuamini neno la Mungu, na hata zaidi lina nguvu la hata kubadilisha hata maisha yetu. Neno lake lina nguvu ya kubadilisha hata maisha yetu na kubadilisha chochote kile ambacho amesema kiweze kubadilishwa. Neno hili peke yake unapolisikia liko na uwezo wa kukuokoa. Hiyo ndio imani na nguvu ambazo ziko katika neno lake.
Amina.
Lina uwezo wa kubadilisha mtu ambaye ni mlevi, mtu ambaye hajielewi, mtu ambaye haendi kanisani, na akabadilika na akaenda kanisani, na watu wakasema kwamba mpe siku moja atabadilika, mpe mwezi moja, mpe mwaka mmoja, na huyu mtu akasimama wima katika imani bila hata kubadilika, na akawa mtu mwema na kielelezo cha dunia nzima. Neno hili la Mungu lina nguvu. Ndiyo maana Mungu anatuita tuweze kuenda katika Biblia kwa imani. Sijui Mwalimu Kongo, tukiweza kutamatisha kwa ajili ya wakati, ungesema nini kuhusu imani katika Biblia?
Neno kwa ufupi sana, nataka kupeana mfano kidogo sana ya kwamba mwanamuziki, mimi hupenda muziki naturally, mimi hupenda muziki. Mwanamuziki ili aweze kuimba, jambo la kwanza lazima awe mpenzi wa nyimbo. Hawezi leta mtu mwenye hapendi nyimbo alafu mwambie aimbe. Huwezi leta mtu ambaye hana ile passion, hana ile hali ama ule hisia ama ile hali ya kuweza kupenda muziki ama kucheza vyombo vya muziki alafu mwambie acheze, hataweza. Basi katika hali hii ya imani na kuamini Biblia, lazima kwanza kabisa uipende Biblia. Jambo la pili, upende aliyetumana, upende mwandishi, ili iweze kukuingia ndani yako. Kwa mfano, unapoongea kuhusu imani, tunaongea mambo ambayo hatujayaona, tunayasikia tu. Lakini kwa sababu tuko na imani, ndiposa tunaamini hata siku ya leo Yesu alikuwa, hatukumuona. Tunaamini ya kwamba alikuwa, hatukumuona. Siku ya leo kulingana na maandiko jinsi tulivyosoma ni ya kwamba inatuambia ya kwamba Yesu alipaa mbinguni na anarudi hivi karibuni kututoa katika majanga haya. Ni kwa imani. Ni kwa imani. Kwa hivyo hakuna kitu cha muhimu sana ambalo ambayo inatusaidia hata kukua katika roho zetu na kuamini sana kama hii imani ya kwamba tunaamini ya kwamba Yesu alikuwepo, alikufa, akafufuka, akaenda mbinguni. Hiyo ni kwa imani. Tunaambia kwamba kuna mbinguni ambayo inakuja, na anatuambia hivi karibuni anakuja. Hayo ni matendo ya imani. Anatuambia kwamba tukiamini tu ya kwamba atatupa uzima wa milele. Hiyo ni kazi ya imani. Na ili mtu aweze kuamini jambo, lazima awe amezama sana katika maandiko haya, awe amesoma, si kama watu wanavyoamini. Kama nilivyotangulia kusema nikimalizia mwalimu, nitangulia kusema ya kwamba neno la Mungu haliwezi ingia kwa mtu ambaye hamuamini. Haliwezi kuingia kwa mtu ambaye haamini Mungu, kwa sababu ataamini nini hiki ambacho anaamini hakipo? Ukijaribu kufikiria kuhusu wanasayansi wetu, wanaamini ya kwamba Mungu hayupo. Wanaamini ya kwamba tulitoka kwa nyani. Mtu mmoja akauliza, kwani hawa nyani ambao walikuwa wanakuja wanakuwa watu walienda wapi? Sasa hivi hawapo. Kwa hivyo kile kitu ambacho napenda kusema hapa ni ya kwamba imani ni kitu cha muhimu sana, na ndicho kinatuweka kama Wakristo tuweze kumove katika safari hii ya imani hadi tufikie utakatifu wa Kristo. Asante mwalimu.
I think sasa tukiomba, mtazamaji wangu, Biblia yenyewe imesema ukweli na inashuhudia kwamba Waibrania 11 aya 6 inasema bila imani basi ni vigumu ama haiwezekani kumpendeza Mungu. Tungependa kutamatishia pale. Tunaamini ukiwa nakala yako hapo nyumbani utaweza kuisoma, na hata zaidi kama kuna maswali utaweza kuyaleta, na hata zaidi tunaweza kuyashughulikia kupitia mitandao ya kijamii ambayo iko kwa sasa. Tunaomba tuweze kuomba pamoja. Mtakatifu na Baba wetu, tunakushukuru kwa kutupa maandiko yako na kutupa wakati huu tuweze kuyasoma. Tunamweka hata mtazamaji wetu mikononi mwako, uzidi kumlinda na kumpa Roho wako aweze kuyaelewa na maandiko, na hata zaidi kumuongezea imani ili aweze kukua katika kiimani. Tubariki hata nasi na watazamaji wetu wote pahali popote walipo katika dunia yetu, na ni katika jina kuu la Kristo tumeomba na kuamini. Amen.